Tumekubaliana mambo fulani ya msingi. Na kwanza kabisa tuwathibitie Watanzania kwamba uchunguzi umeanza rasmi kwa swala la ununuzi wa madiwani ambalo sisi tuna ushahidi usiotia shaka kwamba walikuwa wajiuzuru kumuunga mkono rais, bali walikuwa wanajiuzuru kuunga mkono rushwa. Kwa uchunguzi umeanza rasmi, na sasa ili jalada liweze kufunguliwa, maana yake inabidi mimi nije siku ya kesho ama wakati ambao nitaona unafaa, ili niweze kuandika malalamiko yangu rasmi, lakini vile vile na wale ambao nafikiri kwamba nimeshirikiana nao kwenye uchunguzi wa swala hili. Lakini vile vile nimekabidhi ile flash ambayo nilikabidhi waandishi wa habari, ila yenyewe nimeiongeza kidogo, na nimemhakikishia mkurugenzi kwamba atakapofungua jalada nitakuwa tayari kuleta ule ushahidi wote ambao niko nao. Kwa hatua za awali niseme tu kwamba tumepokelewa vizuri na ametuhakikishia kwamba ile hofu ambayo tulikuwa nayo, na mimi ambayo mwanzoni nilionyesha doubt pale ndani ya kwamba pengine kama tusitendewe haki kwa sababu ni wapinzani, amesema hiyo hofu na mashaka tuyaondoe, kwa sababu wao ni chombo huru na watafanya kazi yao huru kabisa. Kufikia hapo niseme tu kwamba kwa leo itoshe, lakini tutakapofungua jalada rasmi, pamoja na kwamba uchunguzi umeshaanza rasmi na wao wametuhakikishia hilo, tutakapofungua jalada nafikiri nitazungumza nanyi baada ya kukabidhi ushahidi wote na jalada la uchunguzi huwa nimelifungua rasmi. Lakini leo tumekuja pia na Mheshimiwa Msigwa kwa sababu miongoni mwa majimbo ambayo yaliathirika na biashara hii ni jimbo la Iringa mjini. Waliondoka madiwani watatu, na sisi tunaamini ilikuwa ni biashara ya mfanano, na ndio maana naye ameonyesha baada ya kuona sisi tunakuja na tumeitwa na mkurugenzi, naye akaona haje, na yeye vile vile atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuja kufungua majalada ya upelelezi.
Kwa kifupi kama wenzangu walivyosema, Iringa mjini nako biashara ilifanyika na nina ujasiri mkubwa kwamba leo mhusika mkuu wa biashara ya kununua madiwani Iringa mjini ni ofisi ya RC pamoja na DC na baadhi ya mapolisi. Kwa hiyo hii ilikuwa episode mliona ya Arusha, vilitumika vifaa vya Uingereza, kule Iringa tulitumia vifaa vya Australia. Sasa na sisi tutafungua jalada kama ambavyo mkurugenzi wa TAKUKURU ametushauri. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu tumekabidhi kwenye corridor za serikali na tunataka sheria ichukue mkondo wake. Hii uongo uongo wa kusema kuna watu wanaunga mkono, sisi kuna utendaji, tunataka ufike mwisho ili watu wakae kwenye nafasi zao kwa haki na jinsi ambavyo watu waliamua kuwachagua. Kwa kifupi ndio hivyo.